Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Kwa tunapokuja kwenye jambo la umoja wenu, changamoto zenu, manake tunaanza kwenye umoja unaojulikana, na nikasema kuna wengine sio wanachama, kwa sababu naelewa kwenye maumoja haya ni kama vile kwenye siasa, kuna watu sio wanachama wa vyama vya siasa lakini wananchi. Yaani wewe chochote unachokiongelea hapa duniani SADC kipo pia, kwa sababu ni wanachama, ni nchi zina michezo, zina uchumi, zina siasa, zina kila kitu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho utakikosa ndani ya SADC. Nimesema ajenda pale ni SADC.
Kwa hiyo kama una swali labda tuseme, tutoe mfano tu swali linalohusu msamiati wa neno fulani.
Yaani wewe ni SADC. Wewe chukua neno SADC ni nchi gani? Ni wanachama wa jumuiya wa nchi kadhaa. Mle ndani kuna nini? Manake mambo yako yote yatajikita kwenye jambo hilo. Ni kama unavyoongelea nyumba, dirisha ni sehemu ya nyumba, kioo ni sehemu ya nyumba, tiles ni sehemu ya nyumba, bati ni sehemu ya nyumba, taa ni sehemu ya nyumba, choo ni sehemu ya furniture, jiko. Lakini tumesema nyumba. Kwa hiyo kama nilivyokuambia hii ni SADC. Maana ndani yake kuna vitu vingi. Sasa hilo swala ni jamani, kuna maswali mawili hapa naomba niyajibu, alafu nitauliza maswali, nitaomba maswali mengine mawili ili tuweze kuachana. Kwa sababu unajua kwanza mmewahi na mna kazi nyingi pia. Na hii ya kwanza nataka mtoke nayo mkaanze kuifanyia kazi. Na uzuri wenu ni mmoja tu, sifa moja kubwa mlionayo ni kwamba nyinyi hamcheleweshi habari, si ndio? Sasa sitaki mimi niwe sehemu ya kuwachelewesha ili nyinyi mcheleweshe habari. Swala la kwanza ambalo nimeulizwa ambalo ni vyema nikalitolea majibu. Je, inawezekana tukawa na ID? Mimi nilivyokuwa nafikiri ya kwamba nyinyi hata hapa nikiangalia tu, unajua hivi vyote ni vitambulisho. Tuko pamoja? Yaani hizi zote ni identity za watu. Yaani ukisoma hapa unaona kabisa kwamba huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Ofisi yangu ina uwezo wa kuwapa vitambulisho. Mngetaka hata t-shirt zilizoandikwa SADC 2019 Tanzania mnaweza kufanya nini? Kuzipata. Lakini kafikiri kwa sababu na nyinyi mna ofisi zenu, sio jambo jema kuwavalisha kitambulisho cha ofisi moja. Kwangu mimi nifikirie. Kuwapa kitambulisho sio tatizo. Naweza kutengeneza kitambulisho nikasaini mwenyewe, tukapiga na picha zetu kabisa kwa kazi maalum, inawezekana. Mkikubali hilo, ninaweza kuanza mchakato na majina tumeshachukua hapa na wengine watakaoongezeka, tukaanza process kabla wiki hii haijaisha, kila mtu akawa na kitambulisho chake. Inawezekana. Kwa hiyo ni maamuzi yenu, niwapatie mimi vitambulisho ambazo lazima mlete picha zenu tuziweke pale, au mtumie blog zenu ambazo zinajulikana, ninyi wenyewe mkiamua. La pili ambalo limesemwa hapa, lini tunaweza kukutana? Hapa ndio tumeanza kukutana, na kuna mambo mawili nimeyasema hapa, very sensitive. Moja, changamoto za kwenu, lakini ya pili nimesema wananchi wanavyowatazameni. Sisi tumeelewana vizuri? Kwa hiyo haya mambo mawili lazima yatafutiwe majibu, na nikasema kutafuta majibu ni serikali inayoweza kuwakutanisha kati ya wananchi na nyinyi, na wote tukawa kwenye kundi moja la kwamba tunatafuta maisha. Kwa kusema hivyo, ni uongozi wenu. Nimesema hapa, nimewatumia baadhi ya watu, nimemwomba Musa anisaidie, nikamwomba na mtu mmoja wa Bongo 5 anisaidie kuwahabarisha watu, lakini najua mna uongozi wa kwenu. Kwa hapa nachotegemea kabla ya leo kuisha, viongozi ambao wako ndani ya uongozi wa jumuiya ya kwenu watakuwa tayari wameshakutana na katibu, na ndio maana tumechukua pia na majina ya kwenu na namba zenu za simu na kampuni ulionayo. Lengo ni kuhakikisha kwamba na wewe hauharibikiwi na jambo. Sisi tunaelewa vizuri? Na baadaye mimi nitawapatia ile namba yangu ya WhatsApp hapa, ili hata kazi yako ukiona unaweza ukaituma tu message kwangu direct, bana, alasi mimi ndo fulani, blog yangu ndo hii na niko mtaani naendelea na kazi yangu.
Ili hata ukiwa na jambo lako binafsi unaona hapa kupita kwa katibu utachelewa, una nafasi ya kuja moja kwa moja kuwasiliana na mimi. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Lakini lengo ni hilo hilo la kwamba yale yanayowahusu nyinyi tuyafanyie kazi ili na sisi tunufaike na uwepo wa serikali ya awamu ya tano. Hizo fursa zilizopo na sisi tuzipate, kwa sababu asilimia 10 ninazosema zilizopo serikalini huwa zinachukuliwa kwa kiwango kikubwa na vijana walioko kwenye kata kule, wanatengeneza kikundi. Lakini wewe kupitia kazi yako hii umeshaajiri zaidi ya watu watano. Kwa nini usipate hata kama ni milioni 20, 30, ukaongeza nguvu zaidi, ukaajiri wengi zaidi, kuliko kumpa mtu pesa hata wazo lenyewe hana? Kwangu mimi naona nyinyi na baadhi ya makundi mengine kuwa ni muhimu zaidi mkanufaika na hizi fursa, sababu tayari nia ya kufanya kazi mnayo, mmeshachukua hatua, hamjakaa nyumbani na kusubiri chakula cha bure. Kwa kama kuna viongozi wako hapa ambao wako kwenye association ya bloggers, naomba tukutane nao hapa hapa ili tupange na tarehe yetu ya kukutana. Lakini pia kama kuna watu sio wanachama wa hii jumuiya ya mitandao, basi tumuone katibu katika orodha ya majina yetu yale, tupange modality pia kupata mawazo yenu na changamoto zenu, ili kwa pamoja kama serikali tutafute majawabu. Nimeeleweka ndugu zangu?
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.